Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swali langu najenga katika upande wa dini wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana wakati wa uhai wa mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumwoa Bi Khadija, na Bi Khadija alikuwa tajiri, lakini tukapata tena kwamba kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake kulikuwa na matatizo ya njaa, wanafunga mawe kwa mtume hakupikiki, kulikuwa hivyo. Sasa swali langu ni kipindi gani mtume sallallahu alaihi wasallam mke wake wa kwanza ni Bi Khadija, na wakati gani kulikuwa kwa mtume hakupikiki, kulikuwa na njaa na maswahaba wake?
Swali hili la msingi ni kwamba katika historia tuliosoma, tumesoma kuna wakati Mtume sallam alikuwa anauliza nyumbani, kuna nini? Hamna kitu. Sasa mmefunga mie. Hiyo ni dalili nzuri na ushahidi wa wazi kwamba hakuwa na uwezo. Lakini na huyu naye alikuwa na mkewe ambaye ana uwezo mkubwa, ndiye tajiri, na yeye kawahi kuwa mwajiriwa. Sasa ni kipindi gani hicho? Nitaangalia ile historia, nipewe muda niangalie kwamba je, ni baada ya huyu kufa na huyo mke aliyeulizwa ni nani? Maana historia inatuambia kwamba wakati anaye Bibi Khadija, wakati anaye hakuoa tena, ila alioa wakati hayupo. Je, yule aliyokuwa anamwambia kuna nini huko, alikuwa anamuuliza Aisha, zama zimebadilika, au anamuuliza huyu huyu Khadija tena? Maana Khadija alikuwa peke yake. Sasa tutaangalia maandishi kwa mwaka gani mpaka mwaka gani. Ama kuhusu mazingira tu ya kikawaida yanaonyesha huyu Bi Khadija kashatangulia. Baada ya kutangulia sasa, huyu aliyebaki au hao waliobaki, maana baadaye alioa karibu wake tisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio watu tukapata mmoja akaulizwa kuna nini? Ah, hakuna. Ah, mimi nimefunga. Hiyo sehemu. Kwa hiyo tukubaliane kwamba si wakati wa Bibi Khadija ambaye ndio tajiri, si wakati huo. Lakini kwanza tutakubaliana kwamba si wakati wa Bibi Khadija, wakati wa mwingine. Hii hasa ni Aisha nani, hilo swala la kuangalia, lakini si wakati wa Bibi Khadija. Lakini tukadiria sasa katika maisha ya kawaida, kwani mtu akiwa na uwezo, je, ana uwezo wa 100%? Siku na siku anakosa, lakini uwezo anao. Leo pia tuliangalie vile vile, lakini jawabu ni kwamba haukuwa wakati wake yeye huyu tajiri, ndio maana ilikuwa hali yake kaamka vibaya na akanuia kufunga. Ni wakati wa huyu mke tajiri? Hapana, si wakati wa huyu mke tajiri, ni wakati wa wake wengine. Na yeye alikuwa na tabia nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mzee anasema, mzee wa Barzanje, na hali yeye kapewa funguo za hazina za ardhi, na hali yeye kapewa funguo za hazina za ardhi, na bado alikuwa anafunga tumbo lake jiwe kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo inaonekana basi sio kukosa, kama kidogo anafunga, angekuwa vingine wale wafuasi wake ambao angemfanya yeye akala wamejaa tele, na mipango mingine pia angeweza. Ndio maana wakad utia, hali ya kuwa amepewa mafatihu, sio miftah, mafatihu, majifunguo ya khazaini, hazina za ardhi. Kwa tukubaliane kwamba si wakati wa Khadija, na tukubali pia hata tajiri kuna siku anakosa, lakini si wakati wa Khadija. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Swali la pili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu mimi shekhe, liko katika utafutaji. Sisi wengine ni Waislamu, lakini tuko katika kutafuta tafuta, ingawa tumekwisha hali. Nimejaliwa Mwenyezi Mungu kunijalia kupata kisima, kisima ambacho kinatumiwa na watu wengi tu, na Sambazia maji, lakini kuna wengine wahitaji. Wahitaji wale wana biashara zao nao, na biashara hizo lazima zitumie maji. Wana magesti, wana mabaa na kadhalika. Akaja akaniomba mimi nimfikishie maji nyumbani kwake, na mimi nikatumia gharama zangu kumfikishia yule ambaye muhitaji wa yale maji. Je, shekhe, itanipasa kumfikishia maji kwa huyu mwenye gesti, mwenye baa na kadhalika? Swali liko hapa. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uislamu umetuwekea maelekezo mazuri tu. Miongoni mwa maelekezo, sisi hatutakiwi kusaidia kufanikisha haramu. Hatutakiwi kusaidia kufanikisha haramu, kwa sababu imebainishwa na mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwamba yoyote mwenye kusaidia juu ya maasi ya man aana ala maasiyatin, mwenye kutoa msaada juu ya maasi ya yoyote, kana sharika laha, anakuwa yeye ni mshirika wa yale maasi, walau bishatri lkalima, hata kama alichosaidia ni nusu ya tamko. Sasa pale Muislamu anapobaini kwa uhakika, ndio hatakiwi kusaidia. Pale anapokuwa na shaka, anasaidia, anamwachia Allah. Pale Muislamu anapobaini ndipo hatakiwi kufanya. Pale anapokuwa na shaka afanye. Kwa mfano, haya majumba yetu haya, katika hii misaada ya huduma tunazotoa, hatuna uhakika wale wakaazi wa yale majumba kama ni wote waliooana, hatuna uhakika huo, lakini kwa ile shaka na dhana njema, wameoana. Kwa hiyo hatuzuiliwi kuwapa huduma na kuonekana kwamba labda tunasaidia juu ya maasi yao wanaoyafanya humo majumbani. Hatuko hivyo. Haya, tuje kwenye hayo yanayoitwa magesti. Haya magesti nayo yana miundo miwili. Kuna muundo wa dhana njema kwamba kwa hapa lilipo gesti hili ni kweli ni jumba la wageni, kwa hapa lilipo. Sasa maeneo haya kuna biashara, maeneo haya ni njia panda, maeneo haya hivi. Kwa hapa lilipo hili hakuna mgeni hata ajaye hapa. Hapa mahala pa uchafu tu. Hili ambalo dhana yangu inanipa hili ni la uchafu, ili siwezi kufanya. Hili ambalo nalidhania ni la kheri nafanya. Nikishafanya huku, hata kama kuna uchafu unafanyika ndani, sihusiki, sababu sheria ya Kiislamu hainilazimishi mimi kwenda kuwapekua wale. Muda wa kuwa nishawadhania kwamba hapa walipo hawa ni wageni kweli. Lakini hapa ambapo hapa tayari nishajenga picha kwa mazingira ya hapa, haiwezekani nyumba hii ni ya wageni, ila ni nyumba ya uchafu. Pale siwezi kutoa msaada unaohitajika ambao huo utakwenda kusaidia ule uchafu, niwaachie wakatafute msaada wenyewe. Ama kwenye baa lile halina utata sasa, sababu liko jeupe. Lakini kwenye guest lina utata, ni guest aina gani? Maana ma guest house tofauti yake niyo magesti vile, hata mahoteli magesti vile vile, na watu wanalala kwa kheri tu. Hata majumba yanayokaa mahujaji tofauti ni jina tu, zile ni nyumba za wageni, zile ni nyumba za wageni. Bahati mbaya huku kwetu neno hili limeingia ukakasi. Nimemkuta guest house bwana, kumbe nyumba ya wageni. Sasa anafanya nini? Hilo swala jingine sasa. Kwa jawabu ni kwamba huduma yoyote, sio ya maji tu, huduma yoyote pale unapobaini kama inasaidia maasi, utaiacha ili usiwe sehemu ya kusaidia maasi. Pale ambapo ni dhana yako kwamba hapa hapana maasi, dhana, hata kama kuna watu wanafanya, wewe huwezi kuhusika na hayo, ndio maisha. Maana kama muuza duka leo kuna vitu anauza vingi tu, kuna baadhi vinanunuliwa vinakufanywa haramu vile vitu, lakini dhana yake yeye ni ile kuwauzia vitu kwa matumizi ya kawaida. Sasa kama mwenyewe kenda kufanya haramu, huyo ni mwenyewe, lakini Uislamu utamwachia huyu muuza duka, na wala Uislamu haumwambii huyu tafuta na mtu wa kuwafuatilia majumbani mwao hao wateja wanatengeneza nini kupitia Hizi bidhaa zako. Hata kule mashambani kuna kilimo cha mapapai, kuna ndizi, kuna hivi. Kuna ambao zile ndizi wanatengeneza pombe, wapo wale ambao utawajua huwezi kuwauzia, wale ambao huwajui unawauzia. Kule kuna minazi, kuna watu wanakuja kugema ile minazi. Wako wataalamu wa upishi wanasema ile pombe ya mnazi kuna ambayo ni kwa ajili ya kuumulia maandazi, inaumua ile, na unakandia maandazi inaumua ile pombe ya mnazi. Na ile kumbe haiwi pombe ukiitoa kwenye mnazi, inakuwa pombe baada ya kuifumbika, inafumbikwa ile kule juu. Sasa ile ambayo unamuona huyu anaitaka kwa maslahi mengine anaruhusiwa, ile ambayo ni mambo machafu haruhusiwi. Kwa inaangaliwa huku na huku. Kuna ambayo nayo inagemwa alafu inatiwa kwenye chupa inahifadhiwa, inakaa mpaka inageuka siki yenyewe, ni dawa sana. Ndio pombe muhtaramu hilo, watu wetu wa sheria wanaita pombe lenye kuheshimiwa. Sasa yule anakuja kwenye minazi yako atakaageme kwa ajili ya pombe yenye kuheshimiwa, aitunze ili igeuke siki, baadaye aitoe kama siki, huyo si haramu, utamwachia. Kwa ufupi ni kwamba dini yetu haitupi uzito. Uzito kwanza wa kupekua sana, dini yetu haitupi hivyo. Dini yetu inatupa kile ambacho tunakiona ni cheupe na ni kibaya, haturuhusiwi kusaidia. Kile ambacho tunakiona ni shakashaka, unaweza kuacha. Kile ambacho kuna dhana kwamba upande wa kheri ni mzuri, utasaidia. Huu ndio Uislamu, dini iwe nyepesi. Maana tukiishi katika shakashaka nao ni tabu, tutashindwa kuishi. Waweza kupata maradhi, hata maradhi ya wasiwasi mabaya sana maradhi hayo. Mwenyezi Mungu atustiri nayo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Swali la tatu.